Yesu Kristo. Heri kwa sikukuu ya upadrisho. Kanisa katika nchi za AMECEA liliamua miaka 50 iliyopita kuanzisha jumuiya ndogo ndogo kama njia mahususi ya uinjilishaji. Na naamini kwamba kila mmoja wenu ni mshiriki wa jumuiya. Hata sisi Tanzania tuko pamoja na wenzetu wa nchi za AMECEA kumshukuru Mungu kwa miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Lakini tunapofanya hivyo, hatupendi tu kufanya hivyo kama tukio la mara moja na kupotea. Tunapenda kufanya safari ya kutafakari, safari ya kutathmini, safari ya kuimarisha na safari ya kuhakikisha kwamba tunazielewa, tunazikubali na tunazishiriki kama ipasavyo jumuiya zetu ndogo ndogo. Katika mkutano tuliofanya wa Baraza la Maaskofu Tanzania mwezi uliopita, tuliamua kwamba kila jimbo lipange siku ya kuzindua jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Sisi katika jimbo kuu la Dar es Salaam tumeamua kutumia fursa hii ya upadrisho kama fursa ya kupokea na kuzindua rasmi safari yetu ya kwenda kuadhimisha miaka 50 ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo. Napenda kuwaalikeni wana familia ya Mungu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, mtumie fursa hii kama fursa adimu na fursa muhimu sana ya kujitathmini sisi wenyewe, ya kujipanga kuziimarisha jumuiya zetu, ya kujipanga kusahihisha pale ambapo tumezembea, na ya kujipanga kuishi na kushiriki zaidi maisha ya jumuiya kwa namna yenye ufanisi zaidi. Niwaombe wote tunapoingia kwenye zoezi hili muwe washiriki wazuri. Hapa na pale huwa kuna malalamiko kwamba kwenye jumuiya wanashiriki zaidi kina mama na watoto. Ndivyo hivyo eh? Sasa kule Mbulu tunasema hivi, nyumba isiyo na baba au nyumba ambayo baba hawajibiki, basi bweha hupita kwenye paa na kuondoka na mtoto. Sasa naomba kina baba tutimize wajibu wetu, tuwe wamiliki wazuri wa jumuiya, tuwe washiriki wazuri wa jumuiya zetu ndogo ndogo. Na tukifanya hivyo, kanisa letu litaimarika, kanisa letu litasitawi, na Mungu atatukuzwa na wanadamu watatakatifuzwa. Mtapewa sala maalum ambayo mnaalikwa muisali katika jumuiya ndogo ndogo, lakini pia muisali hata